Katika mrengo wa upinzani, kinara au kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka aliendesha mkutano leo katika makazi yake Tseikuru, kaunti ya Kitui, ukihudhuriwa na viongozi wakuu wa upinzani. Mkutano huo ulilenga kuimarisha umoja na mkakati wa mwaka 2027 ikiwa ni juhudi za kushindana na serikali ya Rais William Ruto. Miongoni mwa waliokuwepo ni aliyebanduliwa au naibu rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Mithika Linturi na Peter Munya. Viongozi walisisitiza umuhimu wa ushirikiano na kupanga mikakati madhubuti kuleta mabadiliko nchini.
Ruto ndio tutengeneze uchumi. Ruto lazima afanye nini? Ndio turekebishe maneno ya matibabu, lazima Ruto afanye nini? Ndio tuokoe dignity ya payslip, lazima afanye nini?
Kila kitu kiko mbaya. Sikilizeni, mimi na Rais Kibaki nikiwa Vice President wa Kibaki tuliunda muundo wa ajabu ku empower the youth of this nation. Tukaleta duty free pikipiki za boda boda, because kumbukeni, hadi wakati huo watu wa Western kwanza walikuwa wametia fora kwa bodaboda, ile baiskeli. Kumbukeni, tukaleta hizo baiskeli, motorbikes zikaenda kila mahali, lakini in 2024 idara ya pikipiki ambazo zililetwa Kenya za bodaboda ilipungua kutoka pikipiki 302,000 in 2021 up to 55,000 in 2024.
Ndio huyo yake. Sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo.